Baba, katika jina la Yesu Kristo tunalitukuza na kulihimidi jina lako siku hii ya leo kwa sababu ya wema wako ambao umetujalia nafasi ya kipekee kuweza kusikiliza ujumbe wako. Tunakualika tunapoanza ujumbe wa jioni hii kuwa pamoja nasi. Nitumie mimi mtumishi wako kama chombo tu, bali neno lako lipate nafasi katika mioyo ya wengi. Mapenzi yako yatimizwe sasa, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen. Wapendwa, tumekuwa tukiendelea kusikiliza ujumbe wa malaika watatu ambao tulianza nao katika viwanja hivi, ambao tuliona ni ujumbe ambao unapalilia dunia katika kuvunwa. Ni ujumbe ambao unaonyesha historia ya dunia namna inavyozidi kufungwa taratibu. Watu wengi wako katika njia zao za salama, lakini hawajajua kwamba mwisho umekaribia. Na ndio sababu watu wengi wanapoona mambo, matukio tofauti tofauti yanavyotokea katika ulimwengu, wanadhani kwamba ni hali ya kawaida ama ni mabadiliko ya anga ama ni geographical features, lakini ni mwisho unakaribia taratibu kufungwa.
Naam.
Na laiti wanadamu wangejitolea, mtumishi, na wakachimba maandiko kusoma 34:16 Isaya inasema,
Ndio. Inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana
watu wa Mungu laiti wangelijua andiko hilo na umuhimu wake, wangekuwa katika njia salama. Mungu anasema tafuteni katika kitabu cha Bwana, alafu sawa,
mukasome, hapana mmoja katika hao atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
ehe, ndiyo, sawa, ndiyo. Kwa nini? Alafu laiti watu wangelijua utamu wa andiko hilo na uzuri wake, mtumishi, watu wa Mungu wangekuwa wako macho kuweza kujua dalili za mwisho zinakuja katika hali gani.
Ndio. Naam. Ndio.
Lakini kwa sababu watu wako katika njia zao za salama, ndio maana andiko kama hilo watu hawalifahamu na watu hawalichukulia kwa umuhimu.
Naam. Kabisa.
Maana Mungu anakuja kuangamiza dunia hii. Amosi 3:7, mtumishi.
Inasema
Mungu anakuja kuangamiza dunia hii, wapendwa, lakini Mungu ni Mungu wa upendo. Soma
Amosi 3 inayo pumzi ya Mungu inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
7. Barikiwa. Ndiyo. Maandiko yanasema Mungu hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
ndiyo Kwa hivyo Mungu wa mbinguni lazima afunulie watumishi wake. Mungu wa mbinguni lazima atawaonyesha watumishi wake wapate kujua matukio ya mwisho ni gani.
Ndio.
Mungu hataangamiza dunia hii, wapendwa, bila kufunulia watu, mtumishi.
Naam.
Na ndio sababu lazima watu wasikie ujumbe huu wa malaika watatu katika kila sehemu, lugha, jamaa, taifa, nchi zote.
Ndio. Naam.
Watu lazima wasikize ujumbe wa malaika watatu, wafanye uamuzi ndani ya mioyo yao.
Ndio.
Maana ujumbe wa malaika watatu ndio unaonyesha historia ya dunia vile inavyozidi kufungwa taratibu.
Naam.
Ujumbe wa malaika watatu lazima utembezwe kila sehemu. Leo tuko katika mji wa Isiolo. Siku zijazo tutakuwa katika maeneo mengine.
Ndio.
Siku zingine tutakuwa katika maeneo mengine.
Naam.
Na hata siku kabla tujakuja hapa, mtumishi, tulikuwa katika maeneo mengine kwa ajili ya kupeperusha ujumbe wa malaika watatu, watu wakapate kujua dunia inakaribia mwisho wake, mpendwa.
Ndio. Naam.
Lakini Mungu ni Mungu wa upendo.
Ndio.
Lazima atafundisha watu wakae wakijua mwisho unakaribia, unakaribia.
Unakaribia.
Na ndio sababu Yesu kwa upendo wake akasema, mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililonena na nabii Danieli limesimama patakatifu.
Ndio. Naam.
Na Yesu akasema asomaye na afanye nini?
Afahamu.
Kwa hivyo kama hautasoma kitabu cha Danieli, huwezi ukajua chukizo la uharibifu ni kitu gani.
Ndio.
Huwezi ukajua. Ukitaka kuwa mjanja, lazima usome kitabu cha Danieli, mtumishi.
Naam.
Yesu akasema tusome ndio tujue vile historia ya dunia inafungwa taratibu.
Ndio. Naam.
Na ndio sababu Yesu akaleta ujumbe wa malaika watatu, ujumbe ambao ni wetu sisi.
Ndio.
Wacha nikushangaze leo jioni ya leo, mtumishi, na wengine ambao wako hapa.
Naam. Asante.
Unajua kina Paulo, mtumishi, na mitume wa Yesu hawakuhubiri ujumbe wa malaika watatu.
Ndio.
Hawakuhubiri kwa sababu gani? Haukuwa ni ujumbe wa kipindi chao. Lakini ujumbe wa kipindi chetu ni ujumbe wa malaika watatu. Sijui kama tunaelewana.
Kabisa.
Akina Petro, akina Filipo, Akina Paulo hawakuhubiri ujumbe wa malaika watatu, maana huko wa kipindi chao.
Naam. Eh. Ah. Eh.
Mathayo 24, mtumishi, Mathayo 24.
Eh. Naam.
Leo tunakata kona kalikali.
Eh.
Mathayo 24, soma mstari wa 41.
Nayo pumzi ya Mungu inasema hivi: kesheni basi,
42 ndio nzuri, anza hapo. Yesu anasema kesheni basi wapendwa wa Isiolo,
kwa maana hamjui ni siku ipi atakayekuja Bwana wenu.
hamjui ni siku ipi. Na ni kweli hakuna mmoja wenu anajua ni siku gani Yesu atakuja.
Eh.
Wacha hata vile Owuor anasema yeye anajua, huyo ni muongo na ni tapeli Owuor.
Ah. Mkoa kabisa.
Wacha yeye anasema anajua, Yesu anasema hakuna mtu anayejua.
Eh. Eh.
Sawa mtumishi?
Hata malaika.
Ndio maana maandiko anasema kesheni basi, maana hamjui wakati Bwana atakapokuja.
Eh.
Soma.
Inaendelea kusema, lakini fahamuni neno hili.
Ndiyo, kama hamjui, usikilize Kiswahili vizuri, hakuna mtu anajua.
Eh.
Sawa mwalimu?
Eh. Lakini fahamuni neno hili.
Ngoja, ngoja, usiende kama cherehani.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana.
Kabisa.
Maandiko anasema hakuna mtu afanyaye nini?
Eh.
Ajuae. Sawa?
Kabisa.
Hakuna mtu ajuae, lakini Yesu anasema fahamuni neno hili kwamba.
Eh. Eh.
Kwa hivyo kuna kujua na kuna kufahamu.
Eh. Kufahamu.
Kiswahili sasa tofauti ni gani?
Eh. Eh.
Ndio Kiswahili.
Eh. Ndio hivyo.
Yesu anasema hakuna mtu anajua, lakini anasema tufanye nini?
Eh. Tufahamu.
Tufahamu. Tufahamu kitu gani? Soma sasa.
Kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayekuja, angalikesha,
Ndiyo, sawa. Na ni kweli kama mwenye nyumba angelijua, hata wewe ungelijua siku ile mwizi atakuja kwa nyumba yako, ungelikesha na kujilinda vizuri, lakini
wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
ndiyo. Soma.
Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi
Kwa sababu hiyo nyinyi nanyi wakaaji wa Isiolo, kwa sababu hiyo nyinyi nani?
jiwekeni tayari, jiwekeni tayari,
Maandiko anasema jiwekeni tayari, kwa
kwa kuwa katika saa msiyodhani
kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
Mwana wa Adamu yuaja.
Soma.
Ni nani basi
Yesu anauliza swali, ni nani basi?
yule mtumwa mwaminifu mwenye akili
Yule mtumwa ni mwaminifu tena mwenye akili,
ambaye bwana wake
sio mbumbumbu, ni mwenye akili ambaye bwana wake.
Alimweka juu ya nyumba yake?
Unajua watu hudhani kwamba ni watu wanawekana, watu hudhani hivyo, lazima nikuweke ndio nikikohoa unaiti.
Unaitika.
Huyo ni mtu, lakini maandiko yanasema ni Bwana ndiye amemuweka katika nyumba yake ili
Ndio kabisa. Inaendelea kusema hivi, ajapo
ndio amemweka katika nyumba ili awape
awape watu chakula
watu chakula.
kwa wakati wake.
Kwa hivyo lazima upeane chakula kwa wakati wake. Sawa mtumishi?
Naam.
Chakula chetu ambacho ni cha wakati wetu ni ujumbe wa malaika watatu.
Ndio. Amina.
Ujumbe wa malaika watatu, Ufunuo 14:6.
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye injili ya milele akiruka katikati ya mbingu, awahubiri hao wakao juu ya nchi
Ndio. Sawa. Ehe. Sawa. Malaika wa kwanza ujumbe wake alikuwa anahubiri hao wakao juu ya nchi, watu wa kila taifa, Kenya, Uganda, Somalia, Tanzania yote na kabila, Waborana, wa Somali, Waluya, Wakamba, Wajaluo, Wakisii, Wamasai na lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu,
Sikiliza ujumbe wa malaika wa kwanza, akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza,
mwacheni Mungu na kumtukuza.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Sawa.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Ndiyo ujumbe wa malaika wa kwanza, wapendwa, unarudisha dunia yote katika ibada ya kweli. Maana watu waliacha ibada ya Mungu, mtumishi.
Naam.
Watu walianza ibada zao wakajichungia, wakaingiza ibada zao, ibada za kuabudu milima, ya kuabudu miti, ya kuabudu ng'ombe, ya kuabudu sanamu, ya kuabudu watu, wakaacha ibada ya kweli.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ndio sababu malaika wa kwanza anarudisha dunia yote katika ibada ya kweli.
Ndio. Ya kweli.
Malaika wa pili mstari wa 8.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Sawa. Akisema nini? Malaika akasema umeanguka, umeanguka Babeli.
mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Kwa nini? Nini? Malaika wa pili wapendwa, anaonya dunia, anasema umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio umeonyesha dunia yote mvinyo ya Wake.
Naam. Ndiyo.
Babeli, malaika wa pili mtumishi, anaonya watu dhidi ya Babeli.
E. E. Ndiyo.
Anakuonya wewe mkaaji wa Isiolo, ananionya mimi.
Naam. Kabisa.
Watu tutoke katika ibada ya nini? Ya Babeli.
Ya Babeli.
Sawa mtumishi?
Kabisa.
Malaika wa tatu mstari wa 9 akasema nini?
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote,
Huyu hapa akisema nini? Mtu awaye yote. Na wewe umesimama hapa jioni ya leo, wewe ni mtu.
E.
Na yeyote ambaye anasikia akiwa nyumbani kwake, yeye ni mtu.
E. Ndiyo,
Malaika anasema mtu awaye yote
akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na apokee chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake.
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Ndiyo, ndiyo, pasipo. Malaika watatu anaambia dunia, mtu yeyote wasishiriki katika ibada ya mnyama na sanamu yake.
E, e, naam, e,
Ujumbe wa malaika watatu. Na nikakutuma wewe ambao umekuwa hapa tangu tulipoanza, ujiulize maswali haya.
ndio, e, kabisa,
Kuna kipindi mtu wa Mungu mtumishi huwa anakaa chini anajiuliza maswali na anajijibu.
e, e, ndio kabisa, e, ndio kabisa, e, fellowship, e, ndio kabisa,
Ujiulize maswali kadhaa, na kweli na kweli kwa kweli, si mimi huenda kanisa kila wakati, si mimi huenda revival, si mimi huenda sijui conference, mimi naendanga fellowship, naendanga maombi, naendanga kesha. Kweli kweli kweli, nimewahi sikia ujumbe kama huu?
naam, e,
Hiyo ni swali unapaswa kujiuliza. Ujumbe wa malaika watatu, mpendwa, ujumbe ambao unaonyesha historia ya dunia inazidi kufungwa taratibu, wapendwa.
ndio, naam,
Watu wengi laiti wangelijua ujumbe huu, wangekuwa wanajua matukio ya dunia yanaendelea namna gani, lakini kwa sababu watu wengi hawana muda wa kutaka kusikiza ujumbe wa malaika watatu, ndio maana wanapoona ujumbe kama huu wengi wanashangaa, aya, hii ni vitu gani hawa watu wameleta hapa?
e, ndio, e, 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 naam, e, ndio,
Mbona wanafundisha kwa picha? Mbona wanafundisha kwa sinema? Bila kujua ni Mungu ameruhusu.
e,
Habakuki 2:2, tuanze ujumbe wa siku ya leo.
Habakuki 2:2,
Mungu ndiye ameturuhusu tuchore vitu hivi.
e, kabisa,
Yaani unajua hakuna kitu mtumishi, hakuna kitu akijatajwa ndani ya Biblia.
e, e, hakuna, e,
Tafuta, iwe ni sayansi, usitafute kwa Korani, tafuta kwa Biblia.
a utapata, e,
Ukitafuta kwa Korani utapotea, maana inakuambia jua linatoa kwa bahari ya mataa.
e, matope, a
Hiyo si sayansi. Hiyo ilianguka, ilifeli.
hiyo imefeli mtihani, e, ndio,
Ukitaka sayansi ya kweli, tafuta kwa Biblia. Ukitaka mambo ya kifamilia, Biblia.
e, ndio, e, ndio, e, kabisa,
Ukitaka mambo ya nyota, Biblia. Ukitaka mambo ya unabii, Biblia. Kwa Korani huwezi ukapata ujumbe wa malaika watatu, huwezi.
a e,
Kwa Korani utapata tu Suratul Fatiha.
e,
Bismillahirrahmanirrahim, Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
ndio, e, ndio, e,
Sasa unashindwa wewe na ni mtu wa hapa Mluya kama Kazina, hiyo kitu unasema ni kitu gani?
e, e,
Ujumbe wa malaika watatu lazima watu wajue.
e,
Si kuambia lakum dinukum waliya dini.
a e, e,
Hiyo ni lugha ya wenyewe huko. Na hata Korani inasema, Korani imeteremka kwa Waarabu, sio Wasomali, sio Waborana, sio Wakisii, kwa wakina nani?
e, a hapana, hamna Waarabu,
Waarabu. Na unang'ang'ana nayo hapa leo.
e,
Mumeru unang'ang'ana Korani.
hatari,
Unasikia mtu anaitwa Abubakari.
e,
Jina la Kimeru ni gani? Nimesahau pasta, samahani.
ameacha, e,
Ama mtu amekuwa anajiita Abubakari Mutua, hata ingii kwa akili.
e, eti Abubakar Mutua,
Hai make sense. Haingii.
ai,
Hussein Momanyi.
Hussein Mamaji, eh,
Abdullahi Wafula.
ndio wanadamu wa leo,
Haingii, hiyo ni ya wao huko Waarabu.
eh,
Ujumbe wa malaika watatu lazima watu wasikie, mtumishi.
kabisa, eh.
Wajiandae kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili. Danieli 7:7, mtumishi.
Danieli 7:7 inasema inasema hivi:
Ndio. Soma. Ndio. Danieli 7, wapendwa, tunaingia katika ujumbe wa siku ya leo. Danieli 7:7, mtumishi soma.
baadaye nikaona na tazama,
Ndio. Sawa.
mnyama wanne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Ehe. Ehe. Ndio. Sawa. Ndio.
Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa.
Eh. Soma. Ndio. Danieli alipoangalia akaona mnyama huyu mtumishi, umbo lake ako tofauti na wanyama wengine watatu wa kwanza.
E,
Maana anasema aliona mnyama wa kwanza alikuwa anafanana na simba, na tukaona simba ilisimamia utawala wa Babeli ambao ulikuwa na tabia ambazo zilimchukiza Mungu.
E, ndio. Naam.
Mambo ya Krismasi alikuwa katika utawala huu.
E, ndio.
Mambo ya kusema mtu anapokufa hajakufa, anaweza akakuona, anaweza akafanya jambo fulani, ilikuwa katika utawala huu.
E, e, ndio. E,
Tukaona inapingana na mamlaka ya mbinguni, tukaona iliingia katika ibada ya sanamu, kuvunja amri ya pili ya Mwenyezi Mungu, ilikuwa katika utawala huu, na tukaona ilikuwa na kiburi na mambo mengi, kuchukua vyombo vitakatifu vya Bwana na kuifanyia mambo ya kishetani.
ndio. Naam. E, ndio. E, ndio.
Mungu akakomesha utawala huu, na tukaona mnyama wa pili kama dubu ambaye analinganishwa na kifua cha fedha, ambaye anasimamia utawala wa Wamedi na Wajemi, Medes na Persians, ama Wairani wa sasa na Wakurdi, ambaye alikuwa na tabia ya mwanadamu kujiinua kama Mungu, mwanadamu kujiinua kama nani?
E, kabisa. E, e, ndio. Naam. E, ndio. E, ndio. Kama Mungu.
Na kupinga amri ya kwanza ya Mungu ambaye anasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
E, ndio.
Akachukua hiyo, na tukaona utawala wa tatu, utawala wa chui, utawala wa Kigiriki mtumishi, utawala ambao ulileta mambo mengi duniani, unywaji wa pombe, kusahau amri za Mwenyezi Mungu, mambo ya masomo, mambo ya michezo na mambo mengine mengi.
E, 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 ndio. E, ndio. E, naam. E, ndio.
Sasa tunaingia katika mnyama wa nne ambaye Danieli aliangalia mnyama wa kulinganisha naye akakosa, maana afanani na chameleon,
E, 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 kabisa. Aa,
afanani na crocodile, afanani na black mamba.
aa, hapana.
Sasa huyu mnyama alimshangaza Danieli sana.
E, naam.
Teremka na andiko mtumishi.
Inaendelea kusema alikuwa naye alikuwa na pembe 10.
Sawa, alikuwa na pembe 10.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Danieli anasema aliangalia sana pembe zake, ndiyo
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
anasema pembe nyingine ikazuka kati yao.
nayo ilikuwa ndogo,
Anasema kapembe aka kalikuwa ni kadogo, ndiyo
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
zikafanya nini? Danieli anapoangalia jonzi hii mtumishi, anapozidi kushangaa, anaona kapembe kengine kakizuka, maana mnyama alikuwa na pembe 10, anaona kapembe kengine kanazuka kadogo, lakini kalikuwa kaajabu sana.
E, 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 ndio. E, ndio. E, inasema na katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Kalikuwa na kitu gani? Soma. Ndio sawa. Kama Danieli anasema aliona pembe hii ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na mdomo
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
na masikio.
Hamna mteja.
Haikuwa na masikio pembe hii, huwa isikii.
E, itanena,
Kuzungumza ikazungumza, kuangalia itakuangalia mpaka kwa nyumba yako, lakini hata ukizungumza haitakusikia.
itakuona. E, hapana.
Pembe hii ilishangaza Danieli sana sana sana.
E, naam.
Vile najua hata wewe umeshangaa na pembe hii.
E,
Hii pembe kwani iko na nini? Hii pembe kwani iko na imekuja kivipi mtumishi?
hata ya ndovu sijaona kama hiyo, hata ya ndovu sijaona kama hiyo.
Eh? Danieli 7:19 soma.
E, inasema kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne
Ndio. Danieli alitaka kujua habari ya yule mnyama wa nne.
aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana,
Ndio. Huyo mnyama mwenye kutisha sana.
ambaye meno yake yalikuwa ya chuma.
Ndio. Danieli alitaka kujua habari ya mnyama huyu ambaye alikuwa ni wa kutisha sana, ambaye alikuwa na meno ya chuma
E, e, ndiyo, na makucha yake ya shaba,
na alikuwa na makucha ya shaba,
aliyekula na kuvunja vipande vipande
alikula na kuvunja vipande vipande,
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
na akimaliza anakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Na habari za zile pembe 10
Na akataka kujua sana habari ya zile pembe 10.
zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine
Sawa. Na akataka kujua habari ya hii pembe nyingine iliyozuka.
iliyozuka, ambaye mbele yake zilianguka pembe tatu,
Ndiyo. Danieli alitaka kujua habari ya pembe hii, yaani
yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu.
alafu sawa. Danieli alitaka kujua sana habari ya kitu hiki.
E,
Katika vitu vilivyomshangaza Danieli mtumishi ni mnyama huyu wa nne.
naam. E, kabisa.
Alitaka kujua huyu mnyama ni kitu gani.
E, ndio.
Huyu mnyama alimshtua. Wale wa kwanza walimshtua ndio, lakini huyu alimshangaza sana, maana alikosa jina ya kumlinganisha naye.
E, huyu alishtua zaidi. E,
Akasema mnyama mkali wa kushangaza, wa kutisha.
kabisa.
Sasa mtumishi, hii kitu yote tumesomewa ni kitu gani?
E, e, ndio.
Huyu mnyama anasimamia nini? Na hizi pembe zinasimamia nini?
E, ndio.
Na hii pembe ndogo inasimamia kitu gani?
E, naam.
Danieli 7:23 soma.
E, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne
Aje huyo mnyama wa nne, huyu mnyama wa nne atakuwa ni ufalme Unalinganishwa, wacha nikurudishe nyuma kidogo.
E.
Mnyama wa nne, wapendwa, unalinganishwa na miguu ya chuma.
E. Ndiyo.
Miguu ya chuma ilisimamia utawala wa Kirumi, the Roman Empire ilisimamia utawala wa Kirumi.
Danieli 2. E. Naam.
Katika sanamu ambayo Nebukadneza alionyeshwa, wakati alionyeshwa historia ya dunia yote, alionyeshwa na akaambia chuma hiki ni utawala wa Kirumi, utawala wa Kirumi.
E. Ndiyo. E. E.
Na ndio sababu mnyama huyu ni mnyama wa hatari sana, analinganishwa na miguu ya chuma, yaani ni utawala wa nini?
Ndiyo. Kabisa. E. Ndiyo.
Wa Kirumi, mpendwa.
Kabisa.
Warumi hapa nitapita kwa haraka kwa sababu ya muda, mtumishi.
E.
Maana ile kazi iko mbele yetu ni kubwa.
Kitaeleweka.
Hapa nitapita tu kwa juu, alafu tutaingia katika sehemu nyingine ambayo Mungu atatujalia.
E. Amina.
Mnyama huyu alikuwa na tabia nyingi ambazo ziliingia duniani, mtumishi.
Naam.
Mnyama huyu ama utawala wa Kirumi ulileta mambo mengi kama mambo ya kujenga mabarabara, utawala wa Kirumi ndio ulileta.
E. Naam. Ndiyo.
Mambo gani?
E.
Utawala wa Kirumi.
Ndiyo.
Mambo ya corporal punishment, inaitwa corporal ama corporal?
E. Ndio hiyo tu.
Kizungu ndio hiyo, mtihani.
Kutamka ndio hivyo.
Yaani ile punishment, unaona watu wanawekwa kwa jela, watu wanafungiwa, watu wanapigwa kiboko, ni utawala wa Kirumi ulileta.
Ehe. Eh. Ndiyo. Naam.
Mambo ya kutoa kodi, mambo ya inaitwa aje kwa kizungu tax, mambo ya KRA, utawala wa Kirumi ndio ulilete.
Eh. Tax. Eh. Ndiyo.
Mambo ya kutoa kodi, mambo ya kutoa kodi, utawala huu.
Eh. Eh.
Mambo ya census.
Eh.
Hebu nisomee Luka 2:1.
Luka 2:1.
Nina imani ndio hiyo.
Eh, ndio hiyo tu.
Utawala huu ndio ulileta mpaka mambo hayo ya kuhesabu watu.
Eh.
Ati tunataka kujua tuko na watu wangapi Kenya, tunataka kujua wanawake ni wangapi, tunataka kujua akina mama ni wangapi, wanaume ni wangapi, watoto ni wangapi.
Eh. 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 Ndio. Eh.
Hesabu inachukuliwa.
Eh.
Wewe una habari inaenda kufanya kazi gani?
Hata zile kuku uko nazo nyumbani.
Wanataka kujua.
Siku zile.
Wewe hujui unachukulia hesabu ya nini?
Eh.
Wewe kazi yako ni kuja uhesabiwe, na panaandikwa hapa juu 5, sijui sijaelewa ni vitu gani hiyo wanaandika hapo.
Basi. Eh. Inaitwa R05 sijui what census.
Maana kama wamenihesabu mimi ni mtu wa 20, inafaa waandike kwa nyumba yangu 20.
Eh. Eh. Eh.
Lakini wanaandika 5, sasa sijaelewa ni vitu gani. Waroma soma.
Inasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisaria Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote
Ndio. Aha. Sawa. Ndio. Iandikwe orodha ya majina ya watu wote.
wa ulimwengu.
Wao sio huko peke yake, wa ulimwengu wote ichukuliwe census ya kwanza. Soma orodha hiyo.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa
Orodha hiyo ndio ilikuwa ya kwanza iliyoandikwa.
hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Kwa hivyo census ya kwanza, kuhesabiwa kwa kwanza, mtumishi, kuliletwa na nani?
E, e, Roma.
Waroma ndio walileta.
E,
Wewe ni uhesabiwe.
e, a, a.
Zaidi hapo usiulize maswali. Wewe uhesabiwe, lazima uhesabiwe.
E, unaambiwa ndio maswali.
Zaidi hapo usiulize nini? Hata mimi usiniulize swali maana sijui.
E, e, ndio hivyo.
Hata mimi. Lakini ile kitu najua Roma ndio ililete kwa ukatili wao.
E, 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 a, a.
Sitasema kwa uzuri wao. Walileta kwa ukatili wao Waroma ndio wanajua.
Wanajua. E, ndio hivyo kabisa.
Ndio walileta hiyo. Watu lazima wahesabiwe. Ndio unaona Kenya lazima miaka 10 kisha lazima watu wahesabiwe.
E, e,
Kila mwaka wa 10. Hapa tulihesabiwa na ilikuwa mwezi wa ngapi?
August.
Agosti juzi.
E,
Watu wakaambiwa hakuna kusafiri, hakuna kufanya mikutano ya kuhubiri ujumbe wa malaika watano.
e,
Tulifungiwa, mtumishi.
tutulie.
Tulikuwa tunahubiri sehemu ya Mtwati hapa Meru.
E,
Tukaambiwa usijaribu saa 12 kwa nyumba. Tena askari wamejaa huko barabarani.
e,
Ukipatikana mguu ta, enda uhesabiwe.
rudi kwa nyumba. E,
Sio tafadhali.
a, a.
Lazima uhesabiwe.
E,
Sijui kama tunaelewana, mtumishi.
naam.
Sio tafadhali, ni la watu wali huko, yani watu hata walevi, baa zilifungwa ndio watu wahesabiwe.
A, a. Lazima. E, baa zilifungwa. E,
Magari hayakuwa yanatembea usiku ndio watu wahesabiwe.
a, a.
Na kama inalazimu yatembee, unasimamishwa.
Naam. E, basi.
Wengi ambao walikuwa wanasafiri kutoka Mombasa, mtumishi, walisimamishwa katika pale.
E,
Wakati nasafiri mnafika mahali panaitwa Mtito Andei, mtumishi, watu waende wajisaidie, wakule kidogo.
e, basi.
Wewe unashuka kwa gari hivi unakutana na jamaa, oh, uko na watu wangapi?
E, e, kabisa.
Hapo hapo lazima uhesabiwe.
E,
Orodha ya kwanza ililetwa na Warumi.
ndio.
Baada ya miaka 10 lazima watu wahesabiwe.
Naam.
Warumi ndio walileta hiyo, mtumishi, ikaintroduce vitu vingi katika dunia hii.
Ndio.
Warumi walikuja na kutesa, yaani wale watu ambao ni wa cruel, wale watu ambao ni wabaya walikuwa wanateswa, wao ndio walileta, waliintroduce hiyo katika dunia. Na ndio sababu unaona Mwokozi wetu Yesu Kristo alipitia mateso ya Rumi, maana Rumi ndio ilikuwa inatawala hata kipindi chake.
Naam. Ndio.
Yohana 11 mstari wa 49
11:49 kitabu cha Yohana.
ndio alikuwa anaongoza. Yesu amezaliwa katika utawala huu wa Kirumi. Mitume wa Yesu Kristo alikuwa katika utawala huu wa Kirumi.
Ndio.
Roma ikaintroduce, ikawatesa pakubwa sana. Soma.
Inasema 46,
Ndio 49.
49, mtu mmoja miongoni mwao Kayafa.
Barikiwa. Ehe.
Nianzie 47 mwalimu.
Barikiwa.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
Ndio. Sawa. Wakasema nini? Tunafanya nini?
Maana mtu huyu
Wanapomzungumzia Yesu anasema mtu huyu anafanya ishara nyingi, tukimwachilia hivi watu wote.
afanya ishara nyingi, tukimwacha hivi watu wote watamwamini.
Na ujue kipindi kama hicho kinakuja, mtumishi, watu watakuja inaitangwa ku gang up. Watu watakuja kuambia wale watu wanaabiri sana, tukiwaacha hivi watu wote watafanya nini?
Watawaamini, watawaamini, alafu watatuondolea kitu
Wataamini ujumbe wa malaika watatu. Kwa hivyo lazima kutaletwa mpango wa kuwaondoa watumishi wa Mungu, na jambo hilo linakuja hivi wapendwa, hivi karibuni.
kabisa.
Na ndio sababu nikawaambia juzi, ujumbe huu wa malaika watatu sio wa watu wanyonge na sio wa watu waoga.
Hapana.
Maana ukiwa mwoga labda ushike njia uende nyumbani, lakini kama wewe ni shujaa ambaye anakutangaza ujumbe wa malaika watatu, utasimama na kujua jinsi ya kutoka ukahubiria wengine ujumbe wa malaika watatu.
Ndio.
Kipindi kama hicho kinakuja, kipindi chetu, watu wa Mungu wanaenda kuteswa kama vile Kristo alivyoteswa.
Naam.
Wakasema tukiwaacha hivi, soma,
Watu wote watamwamini na Warumi,
watu wote, alafu ushike point hiyo vizuri. Ati akina nani?
na Warumi, na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Ati akina nani? Warumi. Ehe. Na nini? Warumi bado wanakuja kutesa watumishi wa Mungu. Kama ulidhani iliisha, hiyo ni yako.
Inaendelea.
Warumi wanakuja hivi karibuni kutesa watumishi wa Mungu.
Naam.
Leo tumesema tunaenda kona katikati, mtumishi.
Ndio hivyo.
Yaani ninahubiri ni kana kwamba kesho sitahubiri hapa.
Ndio hata anga imekubali.
Kwa hivyo leo nichukue muda wangu vizuri.
Kabisa.
Niweke ujumbe kama kesho sitaruhusiwa. Maana tunapofika kwa Warumi, uende ukaona Warumi hapa na OCS. Wewe subiri. Uenda.
Ndio hivyo.
Ati uenda ukafanya nini?
Huenda wakaja. Na si peke yao na nchi.
Uenda. Akina nani?
Warumi.
Maandiko yanasema hakuna jambo jipya chini ya jua.
Hamna.
Yaliyotendeka yatatendeka.
Ndio yatakayotendeka.
Hakuna jambo jipya chini ya jua. Kwa hivyo tukiachwa hivyo, watu wote wataamini ujumbe wa malaika watatu.
Naam.
Na Warumi watakuja tuondoe. Warumi wanakuja kuondoa watumishi wa Mungu.
Naam.
Hiyo ninawatangazia wazi. Ufalme huu ulitesa watumishi wa Mungu.
Ndio.
Yesu alipozidi kuhubiri, walikuja wakafanya njama, wakamuondoa duniani.
Ndio.
Lakini Yesu ni mwaminifu. Ujumbe wake bado unaendelea mpaka saa hii.
Amina.
Maana Warumi walikubali kuongozwa na yule mwovu Shetani. Maandiko yanasema Shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hajawahi kubali kusimama katika kweli, maana hamna hiyo kweli ndani yake.
Ndio. Naam. Ndio.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo.
Ndio.
Hiyo ni kitabu cha Yohana 8:44.
Ndio.
Kwa hivyo ikakubali kutumika na Shetani. Warumi, mtumishi, wakatesa watumishi wa Mungu Warumi.
Ndio. Naam.
Hebu nisomee kitabu cha Waebrania 11:35.
11:35 kitabu cha Waibrania.
Warumi walitesa wapendwa. Warumi walitesa watu wa Mungu.
Inasema
Yohana Mbatizaji alipohubiri ujumbe bila uoga, maana alikuwa na ujumbe wa kweli.
ndio.
Alipohubiri bila uoga, Yohana hakumalizia kupatiwa juisi.
Ndio.
Yohana alikatwa kichwa, wapendwa.
Ndio.
Yohana. Nani alimkata? Warumi.
Roma.
Akina Petro alipozidi kutangaza jina la Yesu, Warumi walifika wakawaua, wakamsulubisha Petro kichwa chini, miguu juu.
Ndio. Miguu juu.
Warumi walipokuja.
Naam.
Na kipindi chetu kinakuja. Soma mtumishi.
Inasema wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
Ndiyo. Sawa? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka
Wengine usikilize vizuri, wengine walijaribiwa kwa dhihaka, walipigwa
na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa mawe, walikatwa kwa misumeno.
ehe. Ndiyo. Walikatwa kwa misumeno, watumishi wa Mungu. Wewe piga hesabu mtumishi. Unajua afadhali kisu, naweza sema afadhali kisu.
Afadhali kisu
Kisu maana utaweka mara moja unaisha.
ama afadhali hata bunduki.
Afadhali hiyo mara moja paa unaisha.
Umeisha.
Lakini msumeno wapendwa, msumeno unaenda ukichubua nyama. Kwa hivyo waliteswa, wakaumizwa ili wakane imani, lakini walikuwa imara katika Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amina.
Hawakukubali kukana imani, walisimama imara.
Ndio. Naam.
Waliofanya kazi hiyo ni Warumi, na nimekuambia Warumi wanakuja tena, wanakuja kutesa watumishi wa Mungu muda ujao.
Ndio.
Soma.
Naam. Inasema walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo.
Ndio walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Ehe. Wengi walivalishwa ngozi za kondoo. Kondoo anachinjwa, anachuna ngozi, watumishi wa Mungu wanavalishwa hiyo ngozi, wanaachiliwa kwa mbwa, mbwa wanaenda wakila.
Ndio.
Watumishi wa Mungu waliuawa vibaya, watumishi wa Mungu waliteswa, watumishi wa Mungu waliangamia kupitia kwa mikono ya Waroma, wakaangamizwa.
Naam. Ndio.
Soma mtumishi.
Na ngozi za mbuzi walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Sawa. Watumishi wa Mungu walikuwa wahitaji, wakiteswa, walitendwa mabaya. Yaani ulimwengu haukustahili kwa watumishi wa Mungu wapendwa, waliuawa. Watumishi wa Mungu waliteswa, mtumishi.
Naam.
Watumishi wa Mungu walipitia kipindi kigumu, na waliofanya kazi hiyo ni Waroma, lakini walikuwa na tumaini, maana Yesu alikuwa ameshawaandaa kitambo.
Ndio. Naam.
Mathayo 10 mstari wa 28. Yesu Kristo alikuwa ameshawaandaa kitambo.
Naam.
Kama vile hata saa hii wapendwa, tunahubiri tukiwa na tumaini.
Ndio.
Tunajua kipindi kama hichi kitakapokuja, mtumishi, tuko na tumaini la kumwona Kristo ajapo mara ya pili.
Naam. Amina.
Soma mtumishi.
Msiwaogope wauao mwili.
Yesu alikuwa amewafundisha wanafunzi wake, na wanafunzi wake wa leo ni wewe pamoja nami.
Naam.
Yesu anasema tusiwaogope wauao mwili
Wasiweze kuua na roho.
na wasiweze kuua na roho.
Afadhali muogopeni yule
Yesu anasema afadhali muogope yule,
awezaye kuangamiza mwili na roho pia
ogopa yule ambaye anaweza kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
katika jehanamu.
Huyo ndio muogope. Yule ambaye anaangamiza mwili usimuogope. Ati utapigwa risasi kwa sababu ya kuhubiri ujumbe wa malaika watatu.
Piga ua ndio kule.
Piga ua, sisi tuko tayari. Yaani lazima tutarajia ulimwengu mtumishi.
Naam.
Au uoga tulia, ama uko na uoga wewe? Mimi uoga niliacha Nairobi nikija hapa, niliacha huko.
Hamna, hamna.
Hapa hakuna uoga. Kwa hivyo ujumbe huu hata uniambie Bwana tutakunyonga. Wewe nyonga tu.
Nyonga ndio kweli.
Bwana tutakupasua kichwa, chukua tindo pasua. Lakini nitakwambia ujumbe wa malaika watatu.
Amina.
Huo ndio ujumbe ambao tuko nao.
Ndio.
Ujumbe ambao si wa kuogopa, wa kutaja dhambi kwa jina. Sio kusema uori unajua ni nabii. Hapana. Ni kutaja uori ni tapeli. Hiyo ndio ukweli.
Kabisa. Ametapeli nani? Unaona?
Aya. Unajua kuna mtu anastuka anasema huyu mhubiri anasema ni ndio nimesema.
Ndio hivyo.
Ni tapeli kivipi? Sasa amenyang'anya watu ngeta akapiga hapo. Amewanyima ujumbe wa malaika watatu. Watu wa Mungu hawana uoga.
Naam.
Maana maandiko yanasema waoga 21:8 kitabu cha Ufunuo. Hakuna muoga.
Inasema hivi mwalimu, bali waoga.
Soma. Usikilize, haijaanza na wakora. Andiko lijaanza na makahaba. Andiko lijaanza na wezi. Limeanza na nini?
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Bali waoga na wasioamini. Sawa. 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 Ndio. Na waongo wote ni wapi? Kwa hivyo waoga katika ufalme wa mbinguni hakuna kuingia.
Mteja.
Na uoga ambao tunazungumzia mtumishi, sio wa kupita katika mahali unaambia kuna wakora, Unasema haya, mhubiri alisema bwana tusikie waoga upitie pita, utapigwa ngeta. Na sijui utalaumu nani. Unasema mhubiri ndiye alisema, hapana.
Hiyo itakuwa ni yako hiyo.
Uoga ambao unazungumzia ni uoga gani? Wa kutotaja ama kufundisha watu ujumbe wa malaika watatu.
Ndio.
Na ndio sababu hata nina imani wengi wameambiwa wale watu wanahukumu. Yaani unaambiwa ujumbe wa kweli unasema ni kuhukumu. Unaambiwa Roma waliua unasema do not judge. Watu wa sasa wameweka hiyo shetani ameliweka kwa mawazo ya watu.
Ndio.
Mtu anavaa vibaya, ukimwambia nakwambia do not judge, my dress my choice.
Ndio hivyo.
Mtu anakula vibaya ngamia, nguruwe na vitu vingine. Ukimwambia anasema do not judge. Chakula kinaenda kwa tumbo langu sio lako. Sawa? Lakini mimi naogopa kitu kimoja, 31:7 kitabu cha Methali.
Ndio hivyo.
Wewe utaniambia do not judge. Lakini na mimi nitakupatia andiko. Soma.
Inasema anywe.
31.
Methali 31:7.
Kusoma 9.
9 inasema fumbua kinywa chako
Ndio. Andiko linaniambia jioni ya leo, fumbua kinywa chako.
uhukumu kwa haki.
Hilo ni andiko limekauka. Kwa hiyo ni tunapotoa ujumbe kama huu mtumishi, tunautoa kwa haki.
Tunahukumu kwa haki kabisa.
Kwa haki kabisa. Unajua ukiwa rafiki mzuri, huwezi ukaona mtu anaingia mahali pabaya ukamwacha. Lazima mnusuru rafiki yule. Ukimwona anaingia katika sehemu ambayo kuna vibwanga na vitu vingi, lazima mnusuru huyo rafiki.
Ndio.
Kwa sababu unampenda. Na tuliona upendo, Mungu ni nini?
Ndio.
Ni upendo.
Mungu ni upendo.
Lazima tutimize hiyo. Kwa hivyo lazima watu wa Mungu waelezewe. Roma ilifanya vitu vingi. Hapa tutakaa sana. Danieli alisema kitu fulani. Soma mstari wake ni mstari wa 19 mtumishi.
19.
Ndio.
Danieli 7:19.
Barikiwa.
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne
Danieli alitaka kujua habari ya huyo mnyama wa nne.
aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na habari za zile pembe 10
Sawa. Ndio. Ehe. Sawa. Sawa. Ndio. Danieli akataka kujua habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake.
zilizokuwa kichwani mwake.
Hizi pembe 10 maandiko yanazungumzia, anasema unaposoma mstari wa 23, ni wafalme 10 watakaotokea katika utawala huu mtumishi. Kwa hivyo ufalme huu maana ni wa Kiroma.
Ndio.
Roma iko Europe ama iko Afrika?
Europe.
Iko Amerika?
Europe.
Iko Australia?
Europa.
Kwa hivyo Roma iko wapi?
Europa.
Mataifa haya 10 usiyatarajia Afrika ama Marekani ama Australia. Mataifa haya 10 yako bara Uropa, katika bara Uropa.
Kabisa.
Na ni mataifa ambayo yalikuwepo. Mataifa 10 sawa, lakini taifa hili moja lilipoinuka likang'oa mataifa mangapi?
Ndio. Matatu.
Historia inathibitisha.
Kabisa.
Usijisumbue kuangalia, nimekuwekea hapa mataifa hayo. Taifa la kwanza linaitwa France, iko mpaka saa hii.
Iko.
Italy iko. Spain iko.
Kabisa.
Portugal iko. Germany ipo.
Ndio.
Switzerland ipo.
Naam.
England ipo. Ostrogothi, Heruli na Vandals of North Africa. Mataifa haya matatu hayapo tena duniani. Kwa sababu gani? Ufalme wa pembe ndogo ulipoinuka, uliinuka na sera fulani ambazo hao mataifa mengine walikubaliana nazo, lakini hao watatu walikataa, wakasema umekuja sana, hatuwezi tukakubaliana na wewe.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo kitu cha msingi cha kufanya, akafanya kama kawaida yake, akawang'oa katika historia ya dunia.
Ndio.
Na ndio sababu unaona sasa hivi huwezi kuzungumzia mataifa haya, Heruli, Vandals na Ostrogoth, hutayapata katika mapu ya dunia.
Naam.
Kwa sababu gani? Yaliondolewa. Mtumishi, tuko pamoja?
Unabii ukatimia kabisa.
Unabii ukatimia, lakini mataifa saba yakabaki yamo duniani mpaka leo: England, Switzerland, Germany, Portugal, Spain, Italy na France yamo duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio ujue yamo duniani, mtumishi, hata saa hii mpira unapochezwa, kama mpira timu haijatoka katika mataifa haya, watu wanasema mpira wa leo umeboa watu.
Kabisa. Ndio. Hata hiyo betting haitapita.
Yaani wewe leo uchukue Harambee Stars uweke kwa World Cup, hakuna mtu ataangalia mpira bwana wa Harambee Stars. Nani aangalie?
Hata Wakenya wenyewe hawataki.
Wakenya wenyewe hawataki Harambee Stars, wenyewe hawataki, wanasikiaga tu kwa news huko ati Harambee Stars imepiga Egypt, ndio wanasema aya, kumbe kameamuka eh?
Wanataka Italy. Kumbe kameanza kuinuka.
Lakini katika mwanzo hakuna. Kwa sababu gani? Hakuna utamu wowote. Ama Amerika imewini World Cup, umesikia?
Hakuna.
Super power.
Wewe umewahi brother? Mtumishi.
Naam.
Ama Canada imewini World Cup, umewahi sikia?
Eh. Eh.
Lakini utaona mchezo unachezewa hapa England.
Eh. Ndio.
Ukisikia England iko kwa mchezo, una watu hawalali mpaka usiku saa 6 wanaangalia mpira.
Eh. Naam.
Na tuliona mpira inaletwa na Wagiriki, watu bila adabu.
Eh. Ndio. Eh.
Samahani sana, kuna wapenzi wa mpira hapa, lakini hiyo ni kitu ambacho Mungu hakipendi.
Naam.
Mpira, watu wameweka mpira mbele kuliko Mungu mpendwa.
Eh. Naam.
Watu hawataki kusikia ujumbe wa malaika watatu.
Ah ah.
Ni ujumbe wa malaika watatu ukae, mtu akaangalia mpira, aangalie England na Germany wakicheza finals, ama France na Spain.
Eh. Ndio. Eh. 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 Ama UEFA. Ama UEFA.
UEFA ndio
Eh? UEFA Champions League inaitwa UEFA.
hapo umenipa elimu mpya.
Eh,
Inatoka hapa eh?
ndio kubwa kuliko hizo sasa.
Yaani lazima hapa mataifa haya kama yako kwa mpira hakuna mpira.
Eh. Jam. Eh.
Hata kama yako kwa inaitwa Sport Pesa, hakuna mtu utaona anabetia Amerika
Eh. Uh-uh.
ama Gor Mahia
Eh. Eh.
ama ya Uganda ama Tanzania.
Uh-uh. Eh.
Utaona mtu anabetia anasema, mimi nikiangalia vizuri hii Germany inakuanga na wachezaji wakali sana.
Eh. Itagonga Ghana.
Hii naona inaweza ikagonga Portugal.
Eh. Kabisa.
Ijapokuwa Portugal ni wakali, lakini hapa wako na defense nzuri.
Eh.
Unaona mtu anabageni hapa na ako na 50, anaweka 50.
Eh. Eh.
Kesho avuka akiwa na milioni.
Eh. Eh.
Angalia vile shetani amechezea watu.
Kai.
Na ndio Mungu anasema pasionekane katika watumishi wake mtu mwenye kubashiri.
Eh. Ah ah.
Unaambia bashiri matokeo ya mechi.
Eh.
Mechi gani? Portugal na Germany.
Eh. 3 3 3 3.
Bashiri. Mungu alikataa.
Eh.
Mungu alikataa. Na watacheza dakika 90 mtumishi.
Inatoka 3-1. Eh.
Dakika 90 hakuna goli imefungwa.
Ndio. Ah ah.
Wacha watu walibeti waanze tumbo joto.
Eh.
Wanasema sasa siwaongeze tu half time. Inaitwa half time ama nini ile?
Eh. Overtime.
Overtime eh?
Eh.
Inaitwa overtime.
Mtu anakaza sana. Wanasema ni kukaza.
Iongezwe.
Eh.
Kakifungwa bao moja dakika 90, overtime inakuwa dakika ngapi?
Eh. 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 3 5 ikienda.
Dakika 5 5 eh?
Eh.
Imeongeza dakika 95 tuseme kwa mfano.
Eh.
Bao moja ndio limeingia.
Ndio.
Germany na Portugal na Spain.
Eh. Eh.
Bao moja limeingia.
Eh.
Utasikia umwambia hapa hapa ameruka kwa nyumba watu hawalali.
Eh. Eh.
Na hapo hapa anaangalia TV.
Tumeshinda.
Tumeshinda, sio kushinda.
Eh.
Pesa anasikia kwa M-Pesa.
Eh.
Nakwambia bwana twende nikakununulie chai. Mungu anasema hii vitu haistahili. Na Mungu akakataa mambo ya sport pesa, mambo ya betting alikataa.
Kabisa.
Mungu anasema mali iliyopatikana kwa haraka itapungua.
Eh, eh, eh.
Hiyo ni Mithali 13:11.
Tena itapotea kwa haraka.
Lakini yule ambaye anachuma polepole atazidishiwa. Kwa hivyo hii mataifa haya matatu yako dunia, mataifa haya saba mtumishi yako duniani mpaka sasa.
Eh. Eh.
Na ndio yanajulikana kama the Great Seven, ama kwa lugha ya ufupi the G7.
Ndio. Eh. Eh.
Ndio unasikia watu wanaenda huku, wakienda wanakuja na vitu mpya, wakienda wanakuja na vitu mpya.
Eh.
Wewe unaambiwa fanya, ikienda fanya,
Eh. Eh.
akienda hapa mataifa haya, yaani ikienda tu jambo jipya linakuja.
Ukaleta. Eh. Eh. Kama huduma namba.
Walienda huko huduma namba ikakuja. Lazima mtu aende kwa huduma namba. Watu walikaa, mtu anakaa dakika hizo zote kwa laini,
Eh. Ai. Eh.
anangoja apigwe picha.
Eh. Eh.
Hao ndio wanajua siri. Wewe hujui, wewe unaambiwa tu ni huduma namba. Ndani yake sijui kuna ID, kuna driving, kuna nini, unaambiwa chukua.
Eh. Ai. Eh. Eh.
Haya ndio yana control dunia. Lakini sasa mtumishi, kuna jambo moja ambalo Danieli alitaka kujua.
Eh. Eh.
Alitaka kujua habari ya hizi pembe 10, sawa?
Ndio.
Lakini sana sana alitaka kujua juu habari ya pembe ile ndogo, pembe ndogo ambayo ilizuka ikang'oa mataifa matatu, Heruli, Vandals na Ostrogoth.
Eh. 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 Ndio. Eh. Eh. Naam. Eh.
Alitaka kujua habari ya hii pembe sana.
Eh.
Hii pembe, kwa nini alitaka kujua habari yake sana?
Eh.
Ni kwa sababu pembe hii ilikuwa na vitu ambavyo vinakasirisha Mungu, viliingilia mambo ya mbinguni.
Eh. Eh.
Mtu nisomee kitabu cha Danieli 8, soma mstari wake ni wa 10, mstari wake ni wa 9.
Ndio. Naam. Eh. Danieli 8:9
Danieli 8:9. Pembe huyu Danieli alitaka kujua habari ya huyu pembe sana.
inasema, na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe Iliyokuwa sana upande wa kusini na wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri.
Inasema sawa, Ehe. Ehe. Ilikuwa sana upande wa kusini na wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri. Na ushike nchi ya uzuri, tutaizungumzia wiki hii, utafahamu nchi ya uzuri ambayo imetabiriwa ni gani.
Ndio.
Pembe mdogo aliposimama alikuwa mpaka katika upande wa nchi ya uzuri, alafu
Ndio. Nayo ikakuwa kiasi cha kuilifikiria jeshi la mbinguni.
ndio ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni. Kwa hivyo pembe hii ndogo ilipoinuka haikushika mambo yake tu, bali iliingiza mambo ya ufalme wa mbinguni. Mpendwa, pembe ndogo ilipoinuka iliingiza mambo ya ufalme wa mbinguni.
Ndio. Wa mbinguni.
Ndio sababu Danieli anasema alishangaa sana na habari ya hii pembe, maana mataifa haya mengine hayajajaribu kufikiria mambo ya mbinguni, lakini hii pembe ndogo ilipoinuka ikataka kufikia mambo ya mbinguni.
Naam. Ndio.
Maandiko anasema pembe ndogo alipoinuka alizungumza maneno ya kukufuru, blasphemy, matukano.
Ndio.
Matukano ni kitu gani?
Naam.
Kukufuru ni kitu gani ambao pembe ndogo alileta duniani?
Naam.
Kukufuru sehemu ya kwanza. Tunaanza kona sasa.
Ndio hiyo.
Funga mshipi vizuri, usichomoke na dirisha wapendwa.
Saa hii inapiga kona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukufuru sehemu ya kwanza ni nini?
Ndio.
Yohana 10:30 soma.
Inasema mimi na Baba
Ndio Yesu akasema mimi na Baba.
tu moja.
Ehe.
Inaendelea kusema hivi,
Yesu aliposema mimi na Baba tu moja,
Wayahudi wakaokota mawe
Wayahudi hawakukaa bodi ya dharura, waliokota mawe hapo hapo ili wampige Bwana Yesu.
ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Ehe. Sawa. Ndio Yesu amesema mimi na Baba tu moja. Wayahudi wakaghadhibika, wakaokota mawe wampige, akawaambia subirini.
Ndio.
Kazi nyingi nimeonyesha zitokazo kwa Baba yangu, ni katika gani katika hiyo mnanipiga kwa mawe?
Naam.
Sikiliza jawabu la Wayahudi, walisema nini?
Inasema Wayahudi wakajibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe.
Ndio Wayahudi wakamjibu Yesu, kwa ajili ya kazi nzuri umefufua mtoto wa Jairo, umefufua Lazaro, umelisha watu 5,000. Kwa ajili ya hiyo kazi sisi hatukupigi kwa mawe, lakini
Bali kwa kukufuru,
bali kwa kukufuru,
na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
na kwa sababu wewe uliye mwanadamu.
wajifanya mwenyewe huu Mungu.
Kwa hivyo kukufuru sehemu ya kwanza ni mwanadamu kujifanya yeye ni nani?
Ni Mungu.
Ufalme huu uko na mwanadamu ambaye anajifanya Mungu.
Ndio.
Tumeanza kukujua pembe ndogo na hii macho yako na mdomo.
Ndio.
Ufalme uko na mwanadamu ambaye anajifanya Mungu. Wayahudi hawakumuelewa Bwana Yesu, kama vile hata zama hizi watu wengi hawamjui Yesu.
Ndio.
Yesu ni Mungu 100 kwa 100.
Kabisa.
Maandiko yanamweka Yesu kama Mungu. Tito 2:13 soma.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Wayahudi hawakumuelewa Yesu kama vile wanadamu wengine sahi hawamuelewi Yesu.
Ndio.
Maandiko yanasema tukilitazamia tumaini lenye baraka
Na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ati Yesu ni nani? Ehe. Kwa hivyo andiko la kwanza linapatikana Yesu ni Mungu. Wayahudi hawakumuelewa. Maana Yesu aliposema yeye na Baba ni mmoja, wakasema amekufuru. Yesu amewaambia yeye, maandiko yanatangaza wazi kwamba Yesu ni Mungu. Andiko la kwanza. Ushahidi wa pili 9:5 Warumi.
Inasema Warumi 9 ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu, Mungu, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Ndio. 5. Sawa. Ehe. Kwa maliza. Sawa. Ati ndio. Amina.
Amina.
Kwa hivyo Yesu, ushahidi wa pili umepatikana kwa maandiko, Yesu ni nani?
Mungu
Ushahidi wa tatu, maana ni mengi.
kabisa.
Mimi natoa matatu tu. Ukitaka mengi labda unione baadaye.
Ndio.
Nitakupatia namba ya simu, ukitaka utatupigia simu. Tutaelezana mambo mengi na kuulizana maswali.
Basi.
Ushahidi wa tatu katika Agano la Kale, Yeremia 10:16, Yesu ni Mungu.
Ndio. 10:16 Yeremia.
Yesu ni Mungu. Lakini duniani kuna grupu mbili wanasema Yesu ni Mungu.
Ndio.
Grupu ya kwanza inaitwa Mashahidi wa Yehova, the Jehovah's Witness. Watu walichanganyikiwa kitambo sana, wanasema hawaendi mbinguni.
Ndio. Ai.
Wewe jenga nyumba, watakuja kuchukua hiyo nyumba wakati watu wataondoka duniani. Walichanganyikiwa kitambo.
Eti wajengee ghorofa.
Wao watakuja kuchukua. Wao hawana shughuli. Wewe jenga tu. Wewe wakati unajenga anakuja anapita hapo, wanakuja na mikoba miwili, watu wawili. Wanaona vile unajenga, anamwambia, aise, hii ni yangu hii.
Hii ni yangu hii.
Wacha ajenge tu amalize, hii ni yangu. Walichanganyikiwa kitambo. Jehovah's Witness. Na kama ako hapa anaweza akasema tunaongea uongo ama ukweli.
Wanasema wao hawaendi mbinguni.
E.
Hao ni wa kwanza. Wa pili ambao wamechanganyikiwa, hawatambui uungu wa Yesu ni Waislamu.
Ndio. E. E.
Marafiki zetu tunawapenda kwa jina la Yesu.
Ndio.
Wanasema lakad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, ati amekufuru yeyote ambaye anasema Yesu ni Mungu.
E. E. Ndio. E.
Hao ni watu walichanganyikiwa kitambo sana.
Kabisa.
Maandiko yako wazi, Yesu ni Mungu.
E.
Soma mtumishi.
Inasema yeye fungu la Yakobo siye kama hawa.
Ndiyo. Ehe. Sawa. Yeye fungu la Yakobo si kama akina Yehova wenyeji ama wengine wako kule wanapatikana katika nchi nyingine, ama yule tuliona hapo jamaa mandevu.
Ah ah. Ah ah.
Yeye fungu la Yakobo si kama hawa.
Ah ah.
Ndio.
Maana ndiye aliyeviumba vitu vyote,
Yeye ameumba vitu vyote na nini na Israeli
na Israeli ni kabila ya urithi wake.
nani?
Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Bwana. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Amechagua Israeli, akazaliwa katika kabila la Israeli.
E, ndiyo.
Na maandiko anasema Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Naam.
Je, Yesu ni nani? 13:13 kitabu cha Yohana.
13:13 Yohana.
Ndiyo.
Nayo pumzi ya Mungu inasema hivi.
Barikiwa.
Ay, Yohana
13:13. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana.
13:13. Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwafanya vyema, maana ndivyo nilivyo.
Kwa nini? Kwa hivyo Yesu ndiye Bwana haswa, yeye ndiye ameumba kila kitu.
Ndio.
Yesu ndiye muumbaji. Yesu ndiye Mungu wa kweli.
Naam.
Isaya anapotabiri anasema ataitwa mshauri wa ajabu, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, the Almighty God.
Ndio. Naam.
Yesu ambaye tunamzungumzia. Na unaona wengine wanaabudu vitu vingine, unashindwa wanafanya vitu gani?
Naam. Unashangaa.
Ibada inastahili Yesu peke yake. Yesu peke yake ndiye anastahili kuabudiwa.
Amina.
Hakuna mtu, hakuna kingine. Yesu, piga magoti mwabudu Yesu Kristo, hata kubariki. Lakini unaacha unaenda kuabudu vitu vingine, hiyo ni yako. Kwa hivyo Yesu ni Mungu mtumishi.
Kabisa.
Na tumeona Wayahudi kwa sababu hawakumuelewa Yesu, walisema amekufuru. Tumeona ufalme huu uko na mwanadamu ambaye anajifanya yeye ni nani?
Ni Mungu.
Ushahidi wa pili ama kukufuru sehemu ya pili.
Ndio.
Kukufuru sehemu ya pili, Luka 5:21.
Luka 5:21, pumzi ya Mungu inasema hivi.
21. Kwa hivyo pembe ndogo iko na tabia ya kujifananisha na Mungu.
Ndio.
Kukufuru sehemu ya pili 5:21 Luka.
Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Ndio. Sawa. Ni nani anasema maneno ya kukufuru?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Isipokuwa Yesu alipomwambia yule ambaye alikuwa amepoza, umesamehewa dhambi yako. Wakasema huyu mtu anaongea maneno ya kufuru. Ni nani anaweza kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Kwa hivyo tabia ama yeyote ambaye ako na uwezo wa kusamehe dhambi ni Mungu peke yake.
Naam. Ndio.
Mwanadamu hawezi akasamehe dhambi.
Kamwe hawezi.
Mwanadamu hawezi akasamehe dhambi. Mungu peke yake ndiye anasamehe dhambi. Ufalme huu wa pembe ndogo, mtumishi, uko na tabia ya mwanadamu kusamehe dhambi.
Ndio.
Ufalme huu uko na tabia ya mwanadamu kusamehe dhambi, tabia ya Mungu peke yake.
Naam. Ndio.
Yaani huyu anajilinganisha na Mungu katika pande zote, na ndio sababu unaona anachukua mpaka mambo ya kimungu. Mtumishi, Zaburi 18:2 soma
Oh, Zaburi 18 mstari wa pili, nayo pumzi ya Mungu inasema hivi: Bwana ni jabali langu,
2 inasema nini? Na usikilize vizuri, maana pembe ndogo anachukua sehemu ya Mungu. Bwana ni jabali langu na boma langu, Bwana ni mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu, soma, ngao yangu.
na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu.
Kwa hivyo Mungu ni pembe ya wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni pembe ya wokovu wangu, lakini wakainuka yeye akajiita ni pembe muda, anachukua mambo ya Mungu.
Pembe ndogo.
Luka 1:30-69.
Luka 1:69.
Ufalme huu uko na tabia ya mwanadamu kujifanya Mungu, uko na tabia ya mwanadamu kudai kusamehe dhambi na kujichukulia nafasi ya Mungu duniani.
Naam.
Soma mtumishi.
Inasema hivi, ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi.
Ndio. Sawa. Yesu ni pembe ya wokovu wetu. Hayo ni maandiko yamekauka mtumishi. Kwa hivyo Yesu unapomwabudu usikuwe na doubt yoyote.
Kabisa.
Muabudu katika roho na kweli. Mungu anatafuta watu kama hao.
Kabisa.
Yule jamaa tolewa pale anasumbua msomaji yule. Anasumbua msomaji. Asante sana.
Naam.
Mtumishi, Kukufuru sehemu ya tatu, maana tumeangalia sehemu mbili.
Ndio. Eh.
Sehemu ya kwanza ni mwanadamu kuchukua nafasi ya Mungu, kujiita Mungu, kujifanya Mungu.
Eh. Ndio. Eh. Naam.
Sehemu ya pili ni mwanadamu kudai kusamehe dhambi.
Eh.
Hiyo ni kazi ya Mungu peke yake.
Eh. Ndio.
Na kukufuru sehemu ya tatu ni gani, mtumishi?
Eh. Ndio.
Tunakula kona nyingine, Ufunuo 13 mstari wake ni wa 6.
Eh. Eh. Oh, 13:6 kitabu cha Revelation.
Anza mstari wa 5, nzuri sana.
Inasema hivi:
Ndiyo.
naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya kukufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Sawa. Ndiyo. Sawa.
Akafunua kinywa chake
Usikilize vizuri. Akafunua kinywa chake.
amtukane Mungu
Kwanza alifunua kinywa chake amtukane Mungu
na kulitukana jina lake
na atukane jina la Mungu, ushike hiyo, na akatukana maskani ya Mungu na hao wakaa mbinguni.
na maskani yake nao wakao mbinguni.
Alipoinuka alitukana Mungu, akatukana jina lake, akatukana maskani yake na hao wakaa mbinguni.
E, e, ndio, naam, e,
Pembe ndogo alipoinuka akatukana jina la Mungu, mtumishi. Na tunaona kukufuru.
ndio, e,
Sehemu ya kwanza mwanadamu kuchukua sehemu ya Mungu.
naam, e, ndio, e, e, ndio,
Sehemu ya pili mwanadamu kudai kusamehe dhambi. Na sehemu ya tatu ya kukufuru ni mwanadamu kuchukua jina la Mungu akatukana jina la Mungu.
e, naam,
Swali, jina la Mungu ambalo alitukana ni gani?
ndio,
Yohana 17:11.
e. Oh, inasema hivi, kona ya tatu inasema wala mimi simo tena ulimwenguni,
Tunaingia kona nyingine. Sawa. Yesu anasema wakati anaombea watumishi wake, wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Baba Mtakatifu, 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 Baba Mtakatifu,
Ati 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 ati, soma. Kwa hivyo jina la Mungu anajulikana kama Baba Mtakatifu.
Mtakatifu,
Pembe ndogo akatukana jina la Mungu akajiita Baba Mtakatifu.
Naam,
Nimegundua kitu leo mtumishi. Kumbe kukufuru ni mwanadamu kuchukua jina la nani?
ndio la Mungu,
Baba Mtakatifu. Yaani huyu ni Baba Mtakatifu.
Hatari,
Ametukana jina la Mungu wapendwa. Ametukana jina la Mungu.
naam,
Mungu anaitwa Baba Mtakatifu. 57:15 kitabu cha Isaya
Isaya 57
15.
15.
Nina imani ndio hiyo andiko.
Nayo pumzi ya Mungu inasema hivi,
Mungu anaitwa Baba Mtakatifu, lakini ufalme wa pembe ndogo ukainua mwanadamu ambaye anajiita Baba Mtakatifu.
inasema maana yeye aliye juu
Inasema yeye aliye, sio yeye aliye huku, hapana, sio huyu, yeye aliye juu, aliyetukuka,
aliyetukuka akae milele,
ati akae nini?
akae milele.
Huyo anakaa milele,
Huyo ni kama ni yule alikufa 205 I think.
akae milele, ndio
Inaendelea kusema ambaye jina lake
ambaye jina
ni mtakatifu
lake ni mtakatifu.
asema hivi,
Kwa hivyo Mungu jina lake ni mtakatifu, Baba Mtakatifu.
kabisa,
Baba Mtakatifu si cheo ya mwanadamu wapendwa, ni jina la Mungu mwenyewe. Unaweza soma Ufunuo. Imepotea kidogo mtumishi.
Naam,
Mungu wa mbinguni anajulikana kwa jina la Baba Mtakatifu, ndiye mtakatifu peke yake.
naam,
Lakini system hii ama utawala wa pembe ndogo ukainua mwanadamu ambaye anadai kusamehe dhambi,
ndio, ndio,
ambaye anajifananisha na Mungu na ambaye amechukua jina la Mungu akajiita Baba Mtakatifu.
naam,
Mungu anatuonya dhidi ya ufalme huu, na ndio jambo ambalo lilimshangaza Danieli sana.
Kabisa,
Maana Danieli alipoangalia alishindwa, hii pembe ndogo ni kitu gani?
naam,
Iko na vitu gani inaleta duniani? Aliona mambo mazito Danieli.
kabisa, naam,
Aliona ufalme huu vile unavyoinuka, vile unavyojifananisha na Mungu, vile unavyojiinua, mpaka mwanadamu anajiinua anajiita Baba Mtakatifu.
ndio, Naam, ndio, kabisa, Eh.
Makufuru, blasphemy. Na unaona watu Isiolo, watu wanasema Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu leo alikuwa katika nchi ya Japani.
Eh.
Nimesoma leo asubuhi mtumishi.
Naam.
Amekuwa katika nchi ya Japani. Na Wajapani wote wanamuinamia.
Eh. Kabisa.
Wanainamia kiumbe badala ya kuinamia Mungu wa mbinguni.
Eh. Naam.
Alikuwa hapa Kenya, vyombo vya habari vyote vilitangaza habari zinazotufikia kwa sasa.
Eh. Ndio. Eh.
Baba Mtakatifu alikuwa katika mji wa wapi? Wa Kangemi.
Wakangemi.
Baba Mtakatifu alikuwa mji wa wapi? Na ni huyu mzee alikuwa huko.
Kangemi. Eh.
Sasa huyu anakuwaje Mungu wa mbinguni?
Ai.
Na ndio sababu naona wenyewe wanasema, maana kiongozi wa ufalme wa pembe ndogo anajulikana kama the Pontiff ama Pope.
Hatari. Eh. Eh. Ndio.
Pope is not only the representative of Jesus Christ, but he is Jesus Christ hidden under a veil of flesh.
Eh.
Mtumishi, yani kwa ufupi, huyu mzee huyu ukimbambua hii ngozi, ubambue hii ngozi, hapo ndani nani hapo hapo?
Eh. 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 Mungu.
Angalia, na watu waliamini. Yaani ukibambua huyu mzee anakuwa ni Yesu.
Eh. Unapata Yesu, Jesus ndani.
Unapata Yesu hapa ndani.
Ai.
Na huyu mzee ako na vituko vingi sana.
Eh.
Wiki hii tutaangalia vituko amejaa huyu mzee.
Vingi sana.
Mzee usikuwe na haraka.
Eh.
Wiki hii tuko hapa.
Tuko polepole tu. Eh. Tunakuja.
Taratibu.
Kabisa.
Hiyo ni kona ya tatu.
Eh.
Maandiko anasema alitukana jina la Mungu Baba Mtakatifu, na akatukana maskani ya Mungu.
Naam. Ndio. Eh.
Maskani gani?
Ndio.
Mungu alipomwambia Musa, nijengee hekalu ili nikae pamoja nanyi.
Eh.
Kwa hiyo Mungu alitaka aishi na watu wake katika hekalu lake, sawa?
Ndio. Eh. Ndio.
Huyo akaangalia, kwa sababu mimi ni Mungu, lazima na mimi nitaishi hekaluni.
Eh. Ndio.
Wathesalonike wa pili 2 anza mstari wa 3, mtumishi.
Eh. Inasema mtu awaye yote asiwadanganye.
Ndio. Lakini dunia sasa, mtumishi, inalinganishwa na picha hii.
Eh. Eh.
Picha hii ni nzuri sana, maana mahali tumefika,
Kabisa. Eh. Ndio.
watu wengi huenda kwa kiwanja hiki wako kama huyu mzee.
Eh. Ndio.
Huyu mjomba anaambiwa, bwana, muamini Yesu, toka barabarani, lori itakukanyaga.
Eh. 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 Eh.
Anaambia mhubiri wa ujumbe wa malaika watatu, do not judge.
Eh. Usihukumu.
Sasa kwenye kiwanja hiki kuna mtu ako na hii, ako kama huyu mjomba.
Eh. Eh.
Mjomba utakanyagwa, wacha kunihukumu bwana, shughulika na maisha yako.
Eh. Eh.
Na lori linakuja, wapendwa, lori linakuja, hukumu ya Yesu inakuja, na inakuja kufagia yeyote ambaye aliamini ujumbe wa uongo, alikataa ujumbe wa malaika watatu.
Naam. Eh. Eh. Ndio. Eh. Kabisa. Naam.
Ujumbe wa uongo ni upi?
Eh.
Umebarikiwa, wacha kuhukumu.
Eh.
Siku ni siku, hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema.
Eh. Ndio. Eh.
My dress, my choice.
My choice. Eh.
Chakula ni changu, wewe shughulika na yako.
Eh. Eh. Ndio.
Ujumbe wa uongo, waliacha ujumbe wa malaika watatu.
Eh. Naam.
Yeyote ambaye ameacha ujumbe wa malaika watatu anakuja kugongwa.
Eh. Naam.
Ni vizuri mpendwa, uko katika kiwanja hiki, fanya uamuzi utoke barabarani,
Kabisa.
usikanyage kama huyu jamaa.
Eh.
Soma mtumishi.
Inasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Ndio, ndio, sawa. Ehe, siku ya Bwana haiji mpaka kuje ule kwanza ule ukengeufu,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
na akafunuliwa yule mtu wa kuasi.
mwana wa uharibifu,
Huyu ni mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi.
yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake
Huyu anajiinua nafsi yake
juu ya kila kiitwacho Mungu
juu ya chochote kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Huyo mzee mwenyewe aha, akijionyesha nafsi yake, huyo ameketi katika kiti cha Mungu.
Eh, eh,
Huyo mzee mnamuona, yeye anasema ndiye Mungu wa dunia hii.
eh,
Huwezi fanya jambo lolote, lazima upite kwake mtumishi.
eh,
Na maandiko anasema anaketi katika hekalu la Mungu.
eh, ah, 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 eh,
Yeye usimtafute State House ama White House, unamtafuta kanisani. Hii inaitwa St. Peter's Square.
ndio.
St. Peter's Square iko kule Vatican, mtumishi, nchi ile ndogo zaidi duniani na nchi ile tajiri zaidi duniani hii.
Eh, the smallest country in the world. Kabisa.
Yaani hii ndio Vatican hii.
Eh, eh,
Kufika hapo wako na petrol station moja nchi nzima, petrol station moja nchi iko na benki moja nchi, mtumishi.
eh, eh, naam. Eh, eh, eh,
Yaani kila kitu ni moja moja, iko mpaka na kiwanja cha ndege, lakini inakopa kwa nchi jirani.
eh, eh,
Na wanamiliki.
E.
Ndio nchi tajiri zaidi duniani na ndio nchi ndogo zaidi duniani.
Kabisa. E.
Mfalme wake anaitwa the Pope, ambaye ni mwanadamu Mungu duniani.
E. Naam.
Anaishi katika hekalu hili, hii inaitwa St.
Ehe.
Peter Square, kanisa kubwa sana ambalo hata gravity haiwezi karuhusu mweke roofing, na wanakuonyesha wako na ibada ya jua, wameweka jua hapa
Ndio. A. E. Ndio.
na wamekusimamishia
Obeliski.
munara wa obelisk.
E.
Obelisk inatumika na watu wa Freemason. Sasa jiulize swali, Freemason na kanisa inaendeshana wapi?
E. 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 Zinapatana na wapi?
Hiyo ni swali unafaa kujiuliza.
E.
Yeye anaishi kanisani, anaabudiwa kama Mungu.
Naam. E.
Maandiko akasema, mtumishi, rudi kitabu cha Danieli 8 mstari wake ni wa 10.
E. E. Danieli 8:10.
Ndio.
Nayo pumzi ya Mungu inasema hivi, nayo ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni
Ndio. Ikakuwa kiasi cha kufikiria jeshi la mbinguni.
lile na nyota ikazikanyaga, naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo,
Alafu ndio sawa, Ikajitukuza hata juu ya yule ambaye ni mkuu wa jeshi hilo, ikajitukuza kuliko Kristo. Ndio.
ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali patakatifu pake pakaangushwa chini, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli
Alafu ndio soma, sawa, ndio. Nayo ikaiangusha kweli.
hata chini.
Kwa hivyo ilipoinuka iliangusha kweli hata chini. Sawa mtumishi? Pembe ndogo ilipoinuka, ufalme wa mpiga Kristo, ufalme wa kipapa, yaani Roma ikaanzisha kanisa la kiserikali.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio kwa lugha fupi tunazungumza.
Naam.
Roma ikaanzisha kanisa la kiserikali ambalo litatawala dunia, ikahamisha mpango wake, maana Roma ilitesa watakatifu sana, ikahamisha utesaji wa Wakristo, uuaji wa Wakristo, ikauleta mauaji ya kiroho.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Ati mauaji ya nini?
Ya kiroho.
Na ndio sababu nasikia ilipoinuka iliangusha kweli hata chini.
Hata chini.
Swali, kweli ni kitu gani?
Ndio.
Yohana 17:17.
Inasema uwatakaze kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ndio. Ndio. Maandiko yanasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Naam. Ndiyo kweli.
Kwa hivyo neno la Mungu ndiyo kweli ambao ufalme huu uliangusha.
Ndiyo. Naam.
Iliangusha kweli hata chini, mtumishi, ikaanza kuachana na kweli.
Naam.
Maana maandiko yanasema neno lako ndiyo kweli, uwatakase kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli.
Naam. Ndiyo.
Ikaachana na mpango wa Mungu wa watu wa kusoma maandiko, ikaanza kujitukuza na ikaleta mambo yake.
Naam.
Ikaachana na kweli ambayo ni Biblia takatifu, ikaachana na kweli ambayo ni Biblia takatifu, ikaleta mambo yake, inaitwa church traditions na mapokeo yake.
Ndio. Ndio. Mapokeo.
Ilipokataa Biblia, ikaanza kutunga tu vitabu tudogo tudogo.
Ndio.
Kitabu cha kwanza kiko hapo kinaitwa Katekisimu Mtumishi. Vikaanza kuwa introduced, watu wakatolewa katika Biblia na watu wakapelekwa katika mapokeo ya kanisa, church traditions.
Naam. Ndio. Naam.
Soma kwenye cover inasema namna gani?
Inasema katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki.
Ndio, sawa. Kwa hivyo inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki, wapendwa, na ninawaambia ukweli wa mambo, ni kanisa la kiserikali, na ndio sababu linaitanishwa na serikali hiyo, Roman Catholic.
Kabisa.
Catholic inamaanisha popote pale, everywhere, universal.
Church.
Kwa hivyo ni Roma iko kila mahali, ikaanzisha kanisa lake.
Kila mahali.
Sawa mtumishi?
Ndio.
Sasa kwa sababu ilianzisha kanisa lake na ikakataa ukweli wa maandiko, ikaleta tu vitabu twao, ndio ikaanza kuinua tu vitabu tudogo tudogo tunaitwa katekisimu.
Ndio.
Nisomee katekisimu ukurasa wa 11.
Inasema Mungu ametueleza ukweli mwingi
Ndio. Na ukiangalia mambo hayo utasikia ni kama yana make sense kwao, lakini hakuna mahali yanaingia. Maandiko yanasema Mungu ametueleza kweli mwingi.
Kumuhusu yeye binafsi na pia juu ya viumbe vyake.
Sawa. Ndio.
Ukweli huu unaitwa ufunuo.
Ukweli huu unaitwa ufunuo.
Ufunuo hupokezwa kutoka kizazi kimoja kwa kizazi kingine kwa njia mbili: kupitia Biblia
Ufunuo hata sawa kwa njia mbili. Ya kwanza ni kupitia Biblia,
na kupitia mapokeo.
ya pili ni kupitia mapokeo. Kwa hivyo kuna Biblia na kuna mapokeo.
Kristo.
Eh.
Wakatolewa kwa Biblia, wakaingizwa kwa mapokeo, wakaachana na Biblia.
Eh. Eh.
Na ndio sababu unaona saa hii watu wanalewa, watu wanavuta sigara, lakini Jumapili utawapata wapi?
Eh. Oh. Kanisani.
Kwa sababu gani?
Eh.
Hawasomi Biblia.
Eh.
Mtu angesoma Biblia angekutana kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:9 inasema walevi hawaingii mbinguni.
Eh. Ndio.
Lakini kwa sababu hasomi Biblia, anasoma mapokeo ya kanisa.
Eh. Eh.
Soma ukurasa wa 142
142 nayo inasema hivi.
ya katekisimu. Kwa sababu hasomi Biblia, anasoma hiyo. Soma.
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Je, hiyo ni kitabu ya kanisa Katoliki inauliza ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Eh. Jibu, si makosa
Jibu, anajibu nini? Sikiliza, si makosa au, na ndio sababu ukienda kanisani siku yoyote wako na maombi ya saa 7, sijui maombi ya saa ngapi, utakutana na watu, mtu ako na sigara, mtumishi, anavuta anavuta, akifika pale kwa mlango anazima, anazima, anaweka kwa mfuko.
kunywa pombe au kuvuta sigara. Eh. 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 Hata padri. Ai.
Akishaweka kwa mfuko, kuna tumaji tunakuaga hapo, anatumbukiza maji, anajipaka, ashakuwa mtakatifu, sigara imesahau, ashakuwa mtakatifu.
Eh. Eh. Eti maji matakatifu. Ai.
Na anakuwa mtakatifu hata kutembea, atembei kama kawaida.
Eh.
Yule mtu ni mtakatifu.
Pole pole. Pole pole. Pole pole. Eh. Naam.
Anaenda nakutana na padri.
Eh.
Padri labda alipita pita kwingine kule.
Eh.
Yeye anaongea lugha ambayo watu hawajui, na Biblia imesema ni mfalme ambaye anafahamu mafumbo, alileta Latin duniani.
Eh. Ndio.
Latin watu wanaenda kusoma French, Japanese, wanasoma Chinese, Arabic, lakini ushaisikia shule na college inafundisha Latin?
Eh. Ndio. Eh.
Ushaisikia?
Hakuna.
Huyu anazungumza Kilatini chake. Huyu mtu ni mlevi, muumini amekuja kanisani, ako na sigara na amelewa.
Eh. Eh. Ndio. Eh.
Sawa mtumishi?
Naam.
Padri hataongea vitu vyake.
Eh.
Ila kasanda
Eh.
huyu mtu haulizi swali, na waamini wengine kanisani haulizi swali.
Ah ah. Ah ah.
Kazi yao ni moja, kuguruma kama nyuki ndani ya mzinga.
Eh. Eh. Ah. Ai. Eh.
Sasa imefika wakati wa kula sakramenti.
Eh.
Yesu akamega mkate akawapa, akasema, kuleni, huu ni mwili wangu.
Eh. Eh. Eh.
Watu wanachomoka mmoja mmoja, mmoja mmoja.
Eh. Eh.
Mtu ni sigara iko mfukoni, haongei, iko.
Eh. Ah ah. Eh.
Mwingine anafuata,
Eh.
anasahau, anasema na hivyo hivyo. Baada ya kula akachukua kikombe akasema, kunyweni hiki kwa damu yangu.
Eh. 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 Angu.
Wote anakuwa ni mmoja, hakuna mshiriki anakuja kikombe, ni padri peke yake.
Eh. Ah ah. What?
Alafu anaosha na kakitambaa, mumeenda nyumbani
Eh. Ai.
peke yake.
Kikombe ni yake, mwili wa wote. Sasa unashangaa.
Yaani anasoma andiko mtumishi Wakorintho wa kwanza 11:25 anasoma vizuri, kikombe mkunywe hiyo kakumbusha wa, lakini wote anakuwa ni mmoja na watu wako huko, hakuna mtu ambaye anauliza, maana yeye anajua ni hivyo, anajua kikombe ni ya padri, mkate ni yake,
Eh. Eh. Kwa ukumbusho watu. Eh. Anakunywa kwa niaba. Eh. Eh. Eh.
kikombe ni ya nani?
Ni ya padri.
Na wameamini hivyo, hakuna mtu ambaye anauliza.
Eh.
Lakini kweli si tunaonanga inafai kujua kila mtu, hakuna maana ni mapokeo ya kanisa.
Eh. Eh.
Yesu akasema kitu gani?
Naam.
Marko 7:7.
Inasema Marko 7:7,
Soma. Mzee, tumesema utulie, hatuna mbio nawe. Soma.
nao waniabudu bure,
Yesu anasema unaniabudu bure,
wakifundisha mafundisho
wakifundisha mafundisho yaliyo ya nani?
yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kama hiyo kule divai ni ya padri peke yake, si ya muumini.
Eh. Ah ah.
Na niliwahi uliza mmoja, na haka kitu mnakulaga kawaida, kana test aje?
Eh. Eh.
Akasema we, nikisema ina test aje na hujapigwa kipaimara itakwama kwa mdomo.
Eh. Eh.
Watu walidanganyika bwana.
Eh.
Watu walidanganyika. Yesu anasema anafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Alafu
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu
ninyi mwaiacha amri ya Mungu
na kufundisha mapokeo ya wanadamu.
na kufundisha mapokeo ya wanadamu. Yesu anasema wanamwabudu bure, maana wameacha amri ya Mungu na
Eh.
Ya wanadamu
Na kitabu kilisema vizuri, wanafundisha kwa njia mbili.
kabisa.
Ya kwanza ni Biblia na ya pili ni mapokeo.
Na mapokeo.
Waliachana na Biblia.
Biblia nusu, mapokeo 3/4.
Ndio maana unasikia katekism inasema kunywa pombe au kuvuta sigara si dhambi. Wewe shika njia uende hapa Maua, hapa Maua mtumishi. Kuna kanisa liko hapo. Jina lake sijui huwa linanipotea. Sijui Lukonono, sijui ni iko hapo. Hapo juu ukienda kuna kanisa kubwa iko na macho inakuangalia ukikuja. Nitawaonyesha kesho. Iko na macho vile unakuja na kuangalia. The all seeing eye ya Illuminati iko hapo kanisani.
Ndio. Oh.
Hapo wanatengenezanga inaitwa bia. Pombe inatengenezwa hapo kanisani na inasafirishwa ulimwenguni kote. Pombe inatengenezwa kanisani. Siongei kitu ya kubuni wapendwa. Wale wametoka sehemu ya Maua wanaweza jua hapo sehemu. Iko kwa mlima hapo juu. Pombe inatengenezwa hapo na padri. Mtu wa Mungu. Mimi siku moja rafiki yangu babake alifariki mtumishi.
Naam.
Sasa maana alikuwa kanisa hili, tukaenda kumliwaza, tukaenda pale alipo.
Kumpa pole.
Kumtoa kwa mochari aende. Niliona jamaa amekuja na gari. Tulikuwa tunajua tunasubiri padri akuja kuongoza ibada ya wafu. Unafundisha hapa.
Naam.
Anakuja kuongoza ibada ya wafu pale mochari Kenyatta. Lakini ili kuangalia gari ambayo inakuja, huyu jamaa ukimwangalia anakaa mlevi. Nikashangaa sana. Mimi nikasimama kando na waangalia tu. Maana unajua sehemu kama hiyo si ya kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Mtu amefiwa mwanzo kumwambia malaika wa kwanza anasema atakuona kidogo hauna hekima. Kwa hiyo pale ni kukaa na kuangalia.
Naam.
Lakini nilikuwa napiga picha naweka vizuri kwenye medula oblongata.
Kabisa.
Hata wewe ukiwa hapa ni vizuri uangalie sana.
Naam.
Yule bwana alipoingia alikuwa anavuta sigara. Sizungumzi jambo la kubuni. Alikuwa anavuta sigara na mimi sikudhani kama anaweza kuwa ndio padri. Soja anamuuliza, unavaa? Mimi ni padri nimekuja kuongoza. Aya, nika padri. Sigara akafunga akaweka hapo. Na alipomaliza vijana washafika wanamvalisha kanzu ile nyeupe. Ashakuwa mtakatifu.
Ai.
Angalia vile watu wamedanganyika. Maandiko yanasema watu wa Mungu lazima muangalie jinsi mnavyoenenda. Na ndio sababu unaona maandiko yalisema amechukua nafasi ya Mungu.
Naam.
Anadai kusamehe dhambi.
Ndio.
Nitakuwekea evidence. Juzi ametoka akasema hivi mtumishi, anapatia wadogo wake, mapadri wale wadogo, anawapatia nguvu ya kusamehe dhambi ya uavyaji mimba, dhambi ya abortion.
Ndio.
Anapatiana nguvu hiyo kwa wadogo wake wafanye. Nitakuwekea saa hii kabla hatujamaliza. Hapa tunafundisha na evidence.
Kabisa.
Msichana anaenda anafanya mambo yake kule kando. Akishashika mimba anaenda anatoa.
Anaua mtoto.
Akishatoa anakimbia kanisani. Padri nimekuja. Saa hii tunaongea nimetupa kwa choo, nimekuja unisamehe. Padri anamwambia umefanya makosa, lakini kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu nimekusamehe. Enda ufagie kanisa au aende nyumbani.
Nimekusamehe.
Mtu anaenda nyumbani kusamehewa. Siku moja mtumishi, jamaa fulani pale Meru Maua alienda, unajua kule kuna bidhaa iko kule ya muhimu sana katika shamba, akaenda akaiba miraa.
Naam. Ndio.
Meru usitaje miraa. Akaenda akaiba miraa paka yule bwana kumbe anamwangalia. Nazungumzia kitu hapa Meru, hapa Maua.
Hapo hapo.
Mnaweza piga nyinyi majirani Maua, mnaweza piga, watakwambia iko ilifanyika.
Naam.
Jamaa alipompata mwenzake kwa shamba akampiga panga.
Ndio.
Panga za kule ni sharp sana. Ikapita mpaka mapafu, ikapita mpaka mifupa na akamweka chini, jamaa akafa.
Naam.
Jamaa alipoona nimeua, akakimbia mbio mbio mpaka kanisani. Akamwambia padri, nimekuja. Na jamaa anaweweseka sana, ana hema.
Ndio.
Akamwambia nimekuja unisamehe. Akamuuliza kijana, umefanya nini? Akamwambia saa hii tunaongea na wewe, nimeua mtu. Saa hii nimekuja unisamehe. Padri akamuuliza ati umefanya nini?
Umeua mtu.
Ati umeua mtu eh? Ngoja hapo dakika 5 nikuje. Jamaa kadhani anaenda kuconsult na Mungu. Anaenda hapo kando anapigia OCS. OCS kuja nikuonyeshe mtu ameua mwingine. Sasa wewe umeenda kwa Mungu akusamehe, Mungu anakupeleka kwa OCS. Hata usitumie akili tu. Uangalie hapo ni mchezo unachezewa.
Kabisa.
Video inaiweka ni ya
Overseas tonight and to Rome, and global headlines at this hour over what Pope Francis declared today, presiding over Mass in St. Peter's Square. Just 24 hours after our exclusive visit to the Vatican, his new message to America before his visit here. Tonight, though, he is tackling a highly charged, highly personal issue, abortion, saying women who have had abortions can be forgiven, saying he understands the pressure women feel, the scars abortion leaves on their hearts. And tonight, right here, what he said to a single mother right here in the U.S. during our time with the Pope that had her in tears. Inside the Vatican walls, Pope Francis told us he is ready for his trip to the United States.
Huyu ni Mungu.
And tonight, on the eve of his historic visit, he is making global headlines when it comes to forgiving women who have had an abortion, declaring today he will allow priests in this upcoming year of mercy to absolve women of the sin of abortion if they repent, in his words, with contrite heart, saying he's aware there are many women who feel they have no choice. I have met so many women who bear in their heart the scar of this agonizing and painful decision, he wrote. I am well aware of the pressure that led them to this decision. I know that it is a moral ordeal. Tonight, the Vatican making it clear forgiveness for abortion does not mean the church condones it. And Pope Francis making that clear during our time with him. During our conversation with Americans in three different cities, he was listening to a single mother, Rosemary from Los Angeles, who told him this.
Mungu kwa TV. Mungu anaonekana kwa TV, watu wanasimama. Huyu anaomba msamaha, Mungu anasikiza.
I made some mistakes as a person, as a mother. I felt guilty at times and ashamed.
Gracias, Rosemary, testimonio, por tu testimonio.
He thanks her and offers a personal message.
Pero te digo una cosa,
You are a
Ulifanya makosa.
una mujer valiente.
courageous woman, he says, because you brought your daughters into the world. You could have killed them in your womb, but you respected life.
Fuiste capaz de traer estas dos hijas al mundo. Andá con la frente alta.
Yaani Mungu anamwambia wewe ulifanya makosa Rosemary, lakini nimekusamehe. Tembea bila uoga, maana nimekusamehe. Mama alilia, alitoka machozi ya furaha kwa sababu amesamehewa. Lakini swali unaweza jiuliza, Mungu amemsamehe? Hiyo ndio swali unapaswa kujiuliza la msingi. Maana huyo amemsamehe, lakini Mungu je, amemsamehe? Maana amechukua nafasi ya Mungu duniani. Unapofanya uavyaji mimba, unafanya mauaji. Na wakati unafanya uavyaji wa mimba, usiseme tena umekuwa msichana. Hapana, wewe ni mama ya marehemu. Hiyo ndio ukweli wa mama, mama ya marehemu.
Kabisa.
Huyu alisamehe, lakini swali ambalo unapaswa kujiuliza, je, Mungu amemsamehe? Amekufuru.
Kabisa.
Jioni ya leo wapendwa, maana ujumbe ambao tuko nao, wapendwa, ni ujumbe mwingi. Alichukua nafasi ya Mungu duniani ya kusamehe dhambi, na mmeona mwenyewe akizungumza na anajiita Mungu. Wanasema huyu ni Yesu Kristo ambaye amejificha katika mavazi. Wanasema wenyewe, we hold upon this earth the place of God Almighty. Wao ndio wanashikilia nafasi ya Mungu hapa duniani. Mungu hana nafasi duniani sasa hivi, hana nafasi. Aliye na nafasi duniani ni huyu Papa, the Pope. Na marafiki zetu Waislamu wanamzungumzia, lakini hawamjui mtumishi.
Naam.
Wanatumia jina lingine ambalo hawafahamu. Wanaita the Antichrist, wanamuita Dajjal, Masihul Dajjal.
Ndio.
Masihul Dajjal hawezi akawa huyu, kwa sababu Masihul Dajjal, unaposoma vitabu vya hadithi vya sira vya Kisuni na vitabu vya Kiislamu, Masihul Dajjal atatokea duniani na atakuwa na jicho moja hapa katikati.
Ndio.
Ako na jicho moja, lakini huyu ako na macho mangapi?
Mawili.
Kwa hivyo hawezi kuwa ni huyu. Na nitawaonyesha connection ya huyu na Uislamu, nitawaonyesheni kwenye viwanja hivi, maana huyu ndiye amezaa Uislamu.
Kabisa. Ameanzisha.
Nitawaonyesheni evidence kabisa. Na ndio sababu mtumishi, mambo mengi hatuwezi tukayazungumza kwenye viwanja hivi, lakini hapa kuna kitabu kinaitwa Pambano Kuu, The Great Controversy.
Ndio.
Kitabu hichi kuna mambo mengi ambayo tumeyaruka kwenye viwanja kwa sababu ya muda mtumishi, lakini yameelezwa katika kitabu hichi kwa njia ya uwazi na ya ndani zaidi.
Kabisa. Naam.
Utafahamu anguko la shetani, Utafahamu reformers wa kwanza akina Martin Luther, akina Jerome, utaona ameelezwa hapa, akina John Huss,
Ndio. Ndio.
mambo vile unaweza tumia Biblia, the Bible our safeguard.
Ndio.
Vitu vingi vimeelezwa katika kitabu hiki.
Naam.
Kitabu hiki kinaweza kukusaidia sana sana sana.
Kabisa.
Kitabu hiki ukikihitaji, mtumishi, mtu yeyote ambaye atakikihitaji, kiko na ujumbe mwingi, hata wengine ambao tutafundisha hapa.
Naam. Naam.
Kitabu hiki kinauzwa shilingi 200 peke yake. Ukikihitaji utakuja pale utakipata kwa shilingi 200 peke yake. Great Controversy ama pambano kuu kati ya giza na nuru, maana maisha yako ndio yanachezewa kwa sasa.
Naam. Kabisa.
Na jambo la pili, watumishi wameandaa mafundisho, masomo ambayo yanatolewa bure.
Ndio.
Hii karatasi inatolewa bure kabisa kwa sababu ya faida yako.
Ndio.
Karatasi hii, kazi ambayo unafanya ni kuja tu hapa nyuma.
Naam.
Iko wapi yule mtumishi yule?
Kwa tent.
Kuna meza iko hapa nyuma hapa. Unakuja pale unapata karatasi hii, wapendwa.
Ndio.
Mimi ningekusii sana usikose kuchukua masomo haya, yatakusaidia pakubwa.
Naam.
Nilikwambia utakaposoma masomo hayo umalize yote 26.
Ndio.
Hata mtu akuja aseme hapo, mpe maiki, mpe maiki, hata atoboa. Maana utakuwa umekita mizizi katika maandiko, umefahamu Biblia yako vizuri.
Naam.
Watu wengi wanakuwa challenge hata na Waislamu kwa sababu hawajui maandiko vizuri.
Ndio.
Lakini utakaposoma karatasi hiki utakuwa umefaulu pakubwa. Na karatasi hii ni masomo 26 peke yake. Ukimaliza unapata cheti cha diploma tena ambayo iko valid kabisa, genuine kabisa, itaweza kusaidia mahali popote.
Ndio. Naam.
Na inafaa uchukulie kwa umuhimu, maana hakuna shule duniani utapata unapatiwa diploma certificate free of charge, hakuna.
Hakuna.
Ni hii shule tu ambayo iko viwanjani chini ya Mkuyu.
Naam.
Kazi yako ni kuja hapa nyuma kujiandikisha tu na kuchukua.
Naam.
Wapendwa, bado tuko na ujumbe katika viwanja hivi,
Ndio.
ujumbe ambao Mungu anataka watu wa Mungu wakapata kufahamu, ujumbe ambao pembe ndogo ilileta duniani na mambo mengine mengi, mtumishi.
Ndio.
Na ndio sababu unaona vile alivyo, yeye ni Mungu wa dunia.
Naam. Ndio.
Yeye huvaa mavazi meupe, lakini wale wengine kwa sababu ni wenye dhambi wanavaa mavazi meusi.
Ndio.
Hapa ni katika hekalu kule Vatican, wakati anafanya kikao, amekuja akaleta mageuzi mengi.
Ndio. Ndio.
Wanadamu wanamwabudu kama Mungu, wanadamu wanampigia magoti kama Mungu, jambo ambalo Mungu amekataza.
Naam.
Malaika hawakukubali, mitume wa Yesu hawakubali, lakini wanadamu wanampigia magoti, jambo linachukiza Mungu.
Hapana. Naam.
Maandiko alisema alitukana jina la Mungu na maskani yake na hao wakao mbinguni.
Ndio.
Wanasema the priest does not have to ask God to forgive your sins.
No.
The priest himself has the power to do so in Christ's name. Your sins are forgiven by the priest, the same as if you knelt before Jesus Christ. Makufuru makubwa wapendwa, wanazungumza wenyewe. Vitabu viko, tutaprove. Vitabu vipo, wamekufuru kabisa live, hawaogopi.
Kabisa.
Mungu kazi yake ambayo anataka katika maisha mwako ya Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 30. Watu wa Mungu tuelewe ujumbe wa malaika watatu.
Kumi.
Huu ujumbe wa malaika watatu ndio unafunga historia ya dunia. Ujumbe wa malaika wa kwanza anarudisha dunia katika ibada ya kweli.
Naam.
Malaika wa pili anaonya dunia dhidi ya Babiloni, Babiloni imeanguka. Na malaika wa tatu anasema mtu yeyote asiingie katika ibada ya sanamu na ya mnyama.
Ndio. Naam.
Mungu kitu ambacho anataka maishani mwako ni upate kujitoa kikamilifu mbele ya uso wake. Soma mtumishi.
Inasema basi zamani zile za ujinga
Ndio. Basi Mungu anasema zamani zile za ujinga,
Mungu alijifanya kama hazioni,
Mungu alijifanya kama hazioni. Zamani zile za ujinga, Mungu alijifanya kama hazioni, lakini sasa
bali sasa awaagiza watu wote wa kila mahali
Mungu anaagiza watu wote wa kila mahali.
watubu.
Kwa hivyo Mungu anakuhitaji jioni ya leo upate kutubu. Kesho tunakuja kuingia, alibadilishaje masaa na alibadilishaje amri za Mwenyezi Mungu.
Ndio.